Mwenyezi Mungu anakuhusieni juu ya watoto wenu. Fungu la mwanamume ni kama fungu la wanawake wawili, na ikiwa wanawake zaidi ya wawili, basi watapata thuluthi mbili za alichokiacha maiti. Lakini akiwa mtoto mwanamke ni mmoja, basi fungu lake ni nusu. Na wazazi wake wawili, kila mmoja wao apate sudusi ya alichokiacha ikiwa anaye mtoto. Akiwa hana mtoto na wazazi wake wawili wamekuwa ndio warithi wake, basi mama yake atapata thuluthi moja. Na akiwa anao ndugu, basi mama yake atapata sudusi. Haya ni baada ya kutolewa alichohusia au kulipa deni. Baba zenu na watoto wenu, nyinyi hamjui ni nani baina yao aliyekaribia zaidi kwenu kwa manufaa. Hiyo ni sharia iliyotoka kwa Mwenyezi Mungu. Bila shaka Mwenyezi Mungu ni mjuzi na mwenye hikma. Na fungu lenu ni nusu walichoacha wake zenu ikiwa hawana mtoto. Wakiwa na mtoto, basi fungu lenu ni robo ya walichoacha, baada ya wasia waliohusia au kulipa deni. Na wake zenu watapata robo mlichokiacha ikiwa hamna mtoto. Mkiwa mna mtoto, basi sehemu yao ni thumni ya mlichokiacha, baada ya wasia mliohusia au kulipa deni. Na ikiwa mwanamume au mwanamke anayerithiwa hana mtoto wala wazazi, lakini anaye ndugu mume au ndugu mke, basi kila mmoja katika hawa atapata sudusi. Na wakiwa zaidi kuliko hivyo, basi watashirikiana katika thuluthi, baada ya wasia uliohusiwa au kulipa deni, pasio kuleta dhara. Huu ndio wasia uliotoka kwa Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu ni mjuzi na mpole. Hiyo ni mipaka ya Mwenyezi Mungu, na anayemtii Mwenyezi Mungu na mtume wake, yeye atamtia katika pepo zipitazo mito kati yake, wadumu humo, na huko ndiko kufuzu kukubwa. Na anayemwasi Mwenyezi Mungu na mtume wake na akaipindukia mipaka yake, atamtia motoni adumu humo, na atapata adhabu ya kudhalilisha.